Yes, mambo vipi wana michezo, hii ni Choice Sports na ni Wilson Oluma mzee wa Jambia, baada ya kauli yake ambayo amenukuliwa akisema kwamba Clatous Chota Chama na Simba Sports Club ni wakati wa kufikia tamati, ni wakati wa kuihudumia Simba kwa Mwamba Lusaka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho, lakini huwa anaonyesha kiwango bora pale mkataba wake unapokaribia kuisha. Kwa hiyo Wilson Oluma yeye akasema ya kwamba ni wakati Simba kufanya maamuzi magumu ya kuacha Clatous Chota Chama kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba, kwa maana wamwache aondoke na aende akatafuta maisha sehemu nyingine. Lakini updates za Chama Clatous ndani ya Simba ni kwamba kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Simba anamaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu na atakuwa mchezaji huru, free agent. Klabu ya Simba imeanza mazungumzo rasmi na management ya Clatous Chama ili aongeze kandarasi, ambapo kwa sasa wanapewa kipaumbele kikubwa kuanzia ofa yao na vipengele vingine vya kimkataba, ijapo hajasaini karatasi zozote mpaka hivi sasa. Inatajwa kuwa makubaliano ya klabu ya Simba na Clatous Chota Chama ni kusaini kandarasi ya mwaka mmoja hadi Juni 2025 na atapata nyongeza kubwa ya mshahara. Pia mkataba wake utakuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Simba Sports Club wapo kwenye mpango wa kumwongezea Chama mkataba. Wilson Oluma yeye kwa mawazo yake anataka Simba Sports Club kuachana na Mwamba Lusaka. Viongozi wa Simba wenyewe wanaamini Chama ni Simba, Simba ni Chama. Hakuna namna wanaweza kuishi bila Mwamba Lusaka. Ukirejea kwenye mechi kubwa za kimataifa, Chama amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Chama amekuwa akibeba Simba kuelekea mafanikio ambayo wanayapata. Kucheza robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, huwezi ukasahau kulitaja jina la Mwamba Lusaka, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye ile listi ya top 10 waliowahi kufunga magoli mengi kwenye CAF Champions League akiwa anashika nafasi ya saba na magoli 18. Kwa hiyo ni Mwamba Lusaka kweli kweli, na anapaswa kupewa heshima na kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Zimeibuka pia mijadala ambayo imekuwa ikimfananisha Chama na Pacome Zouzoua. Chama aliyecheza kwa kipindi kirefu anapaswa kupewa heshima, lakini Pacome Zouzoua pia amekuwa ni mchezaji bora tangu atue katika ardhi ya Tanzania hii. Ameonyesha kiwango bora, naye pia anapaswa kupewa heshima.